Thank you, Jesus.
Tunayemtumikia. Asante Yesu.
We owe so much to the Lord.
Tunawiwa sana na Bwana, hatuwezi kumlipa kwa kutuokoa.
Hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Hallelujah. Just lift your hands and bless the Lord.
Hebu inua mkono wako mbariki Bwana.
Hallelujah. I will bless the Lord at all times, and his praises shall continually be in my mouth.
Haleluya. Nitambariki Bwana muda wote, sifa yake itakuwa katika kinywa changu wakati wote.
Hallelujah. I'm going to make my boast of the Lord.
Nitajivunia jina lake Bwana, nitampa sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Amen. I'm going to give him glory and praise due unto his name. For he's a good God, and he's worthy to be praised.
Jina lake ni jema, yeye ni Mungu mwema, ni Mungu mkuu, anastahili sifa na utukufu.
He's a great God and greatly to be praised.
Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. And our lesson for today, part two of our lesson, gird up your mind.
Somo letu la leo, sehemu ya pili, funga akili zako, funga fahamu zako au akili zako.
Gird up your mind. Amen. Be ready for action.
Kuwa tayari kwa ajili ya matendo ya nguvu.
Prepare yourself for action.
Jitayarishe kwa ajili ya matendo yenye nguvu.
Amen. Protect your mind.
Linda fahamu yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And being conscious and being, hallelujah, and being sober-minded
Ukiwa na akili iliyotulia, akili iliyotimamu, ukiwa na tumaini.
and having hope. Amen.
Haleluya.
And we finished with the word hope, but I want to rehearse the matter with that.
Tunamalizia na neno tumaini.
It says hope means feeling or expression
Tulizungumzia kwenye somo lililopita, tumaini ni hisia au hamu, shauku,
or desire, and again, feeling or expression and desire of a certain thing to happen.
hisia au tumaini au ukiwa una shauku ya kitu fulani kutokea.
A feeling of trust.
Ni hisia ya kuamini.
We trust the Lord.
Tunamwamini Bwana.
Our trust is in Him.
Imani yetu iko katika yeye.
Our faith and belief is in Jesus.
Imani yetu iko katika Yesu.
And with the feeling or expectation that we have is for Him coming back and taking us to heaven.
Na tumaini letu ni yeye kurudi na kutupeleka mbinguni,
Being changed from a mortal body to a spiritual body.
kubadilishwa katika mwili huu wa duniani kwenda kwenye mwili wa kiroho.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And being with the Lord forever.
Na kuwa na Bwana milele.
Turn your Bibles to Romans, the 8th chapter, verse 23 through 25, we will read.
Elekea Warumi 8 mstari wa 23, tutasoma katika Bwana mpaka 25.
Read those, please.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho? Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Romans 8 and 23, and not only they, but ourselves also, which have the first fruits of the Spirit. Even we ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption, to wit, the redemption of our bodies, waiting on the rapture of the Lord. Amen. Talk about expectation, our hope in Christ. Amen.
Nazungumzia tumaini letu katika Kristo.
For we are saved by hope. We are saved by hope, but hope that is seen is not hope. For what a man seeth, why do he yet hope for? But if we hope for that we see not, then do we with patience wait for it. Amen.
Amen. Amen.
These things that are around us,
Haya mambo yaliyotuzunguka, majengo,
the buildings, anything that we could see with our eyes,
chochote tunachokiona kwa macho yetu
amen, they will fade away according to God.
yatafifia kulingana na neno la Mungu, yataishia, yatapotea.
But those things that we don't see,
Lakini yale mambo ambayo hatuyaoni kwa macho, yale ndiyo ya milele, na tunayatumainia, tunayategemea hayo.
they are eternal. And we hope for them. For example, we read about heaven.
Kwa mfano, tunasoma kuhusu mbinguni,
We see pictures of heaven
tunaona picha za mbinguni,
and how what's described on the outside with the pearly gates,
kile kinachozungumziwa kwa nje, kwa yale malango ya mazuri kabisa kupendeza,
the streets of gold,
Barabara za dhahabu.
There are no lights on the street because God's glory will shine all heaven.
Hakuna haja ya taa mwangaza wote kule, kwa sababu utukufu wa Bwana, hakuna taa za barabarani, utukufu wa Bwana unatosha, unang'aa.
A place of peace, a place of joy, a place where we will live forever.
Ni sehemu ya amani, sehemu ya furaha, sehemu ambayo tutaishi milele.
Amen. That's our hope.
Amen. Hilo ndio tumaini letu,
The hope that's shed abroad in our heart to be with Jesus.
tumaini linalojaa moyoni mwetu kwamba tutakuwa na Yesu,
Hallelujah. The hope of eternal life.
tumaini la uzima wa milele,
Hallelujah. To know that your name is written in the Lamb Book of Life.
kujua kwamba jina letu limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Hallelujah. You got your ticket to glory
Haleluya. Kwamba una tiketi kwa ya utukufu kwa utukufu, kama una Roho Mtakatifu.
if you have the Holy Ghost. Don't let no man steal your crown, Jesus said.
Usiruhusu mtu yoyote kunyang'anya taji yako, amesema Bwana Yesu.
Let no man despise thy youth, Jesus said.
Hakuna mtu akadharau ujana wako, yani ujana wako wewe mwenyewe.
Let no man, hallelujah, deceive you.
Mtu asije akakudanganya.
Amen.
Amen.
Gird up your mind.
Funga vyema nira ya ufahamu wako.
Amen.
Amen.
Protect your mind.
Hifadhi, linda akili yako.
Remember again, those that keep their minds stayed on the Lord, he said, he will keep them in perfect peace. Not just peace, but perfect peace.
Wale amesema watakaoweka fahamu zao, akili zao kwake, atawapa amani iliyokamilika.
Whose mind is on the Lord. You have enough word in your Bible to keep your mind on the Lord.
Yaani kuna neno la kutosha kwenye neno la Mungu, Biblia hii, ya kuweka fahamu zako kwa Yesu, kwa Bwana.
And just what? If you don't have your Bible, what word that's on your heart?
Kama una Biblia yako, basi lile neno lililolikariri moyoni mwako,
Amen. What word that you remember in your mind?
lile neno unalokumbuka kwenye fahamu zako,
God said you're blessed if you meditate on it both day and night.
Bwana amesema umebarikiwa kama utalitafakari usiku na mchana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So here it is. We will go to Isaiah 26, and well, we elaborate on that. We're going to move to Romans 1,
Tutaenda Warumi 1.
Romans 12 and verse 1 and verse 2. We're going to read them.
Warumi 12 mstari wa kwanza, 1, 1 and 2.
Yes.
Tasoma katika jina la Bwana.
Read those two, please.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hallelujah. And girding up the loins of your mind.
Katika kufunga nia ya moyo wako, ya roho, ya fahamu yako, katika unapolinda fahamu zako, akili zako,
Amen. And protecting your mind. And being aware and being ready for action.
kuwa tayari kwa ajili ya matendo ya ujasiri kabisa,
Being able to logically to determine what is right and what is wrong.
kuweza kutambua ni nini chema na nini kibaya,
Being sober-minded.
kuwa na akili iliyotimamu imetulia.
Romans 12:1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Amen.
Amen.
It's your reasonable service to present your body holy before God
Yaani ni ibada yenye maana kutoa mwili wako dhabihu mbele za Bwana
as a living sacrifice.
kama dhabihu iliyo hai.
Amen.
Amen.
God delight in and he take pleasure in the things that we do that are good in his presence.
Bwana anapendezwa na yale mambo tunayoyafanya mema katika uwepo wake.
It will go up as a sweet savor unto him.
Inainuka kwenda juu kama dhabihu iliyo safi
Amen. Whatever sacrifice that is being made, hallelujah, in the name of the Lord, hallelujah,
inayopendeza. Yaani sadaka, kafara yote inayotolewa kwa jina la Bwana Yesu
it will go up as a sweet savor unto him.
inainuka kwenda juu kama dhabihu iliyo safi mbele zake,
Amen. That God will take to himself.
kwamba Bwana ataipokea.
Even the praises of his people,
Hata sifa za watu wake, Bwana anakaa ndani ya sifa za watu wake.
God inhabits. For the Lord inhabits the praises of his people.
Kwa maana Bwana anaishi katika sifa za watu wake.
Where two or three are gathered in his name,
Wawili au watatu wakikusanyika kwa jina lake,
Jesus is in the midst.
Yesu yuko katikati yao.
According to Scripture,
Sasa kulingana na maandiko,
the Lord is in the midst of praise.
Bwana yuko katikati ya sifa.
That's why we have victory in the praise.
Ndio maana tuna sifa katika ushindi, katika sifa.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
God is an awesome God.
Mungu ni Mungu mwema sana.
And he's worthy of all the glory and all the praise.
Anastahili sifa zote na utukufu wote.
But to present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable, not unto man, but unto God,
Yaani tukikabidhi miili yetu dhabihu iliyo safi kwa Mungu.
which is your reasonable service, is only right.
Yaani ni safi, ni chema na kinakubalika.
Amen.
Amen.
To serve the Lord, the God that saved you.
Yaani kumtumikia Bwana ambaye alituokoa.
And we're called to serve him.
Tumeitwa kuhudumu kumtumikia Bwana.
Amen. We're commissioned, hallelujah, to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Tumeitwa tuhubiri Injili kwa viumbe vyote.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And to be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Not to be subservient to the world,
Tumeambiwa tusifuate namna ya dunia hii, yaani tusiwe tumefungwa, tuko chini ya dunia hii, ulimwengu huu,
but be ye transformed by, be changed by the renewing of your mind.
bali tubadilishwe kwa kuhuisha akili zetu kutumia neno la Mungu,
Having the mind of Christ,
tukiwa na ufahamu wa Kristo, kwa kuwa Wakristo tuliookoka na kuwa
and being a Christian, and being a disciple, and being a follower of Jesus.
wafuasi wa Yesu.
Amen. Jesus said, greater works you shall do.
Amen. Yesu amesema tutafanya kazi kubwa zaidi
Having a mind to love,
tukiwa na ufahamu, akili ya kupenda, akili ya kutoa,
having a mind to give, having a mind to praise and worship.
akili ya kusifu na kuabudu, kusifu na kumwabudu Bwana,
Praise and worship God. Having a mind to pray.
kuwa na ufahamu wa kuomba,
Having a mind to fast.
tukiwa na uamani, yani ufahamu wa kufunga.
Amen. And having a mind to want to see somebody else get saved.
Amen. Na kuona ufahamu wa kumsaidia mtu mwingine naye aokolewe.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Gird up your mind.
Funga fahamu zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And renewing your mind that ye may prove,
Kuhuisha akili zako ili ukahakikishe,
but be transformed by the renewing of your mind, that you may be able to prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
yani amen.
Amen. So with your mind, with the mind of Christ
Kwa ufahamu wako wa Kristo ambao tunao kama Wakristo tunaomfuata Yesu,
that we have as Christians, amen, we have to be able to stand on the word of God,
kuweza kusimamia katika neno la Mungu, kuweza kusimamia na kusema asema Bwana,
to be able to say, thus says the Lord, and for the Holy Ghost to bring remembrance of what needs to be said.
na Roho Mtakatifu akitusaidia kukumbuka nini tunapaswa kusema.
You have to have it in your heart,
Inabidi uwe na moyoni, uamue moyoni mwako.
and you also have to have it in your mind, your conscience,
Inabidi uwe katika dhamira yako na kwenye akili yako pia,
to want to do that which is good and acceptable unto the Lord.
kufanya kile kilicho chema na kinachokubalika mbele za Bwana.
Proving what is good and acceptable and perfect will of God.
Yaani tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Remember, people can't do nothing against the truth but for the truth.
Kumbuka wanadamu hawezi kupinga kusema chochote kile, kupinga chochote kile dhidi ya ukweli.
When you say, thus says the Lord, according to Scripture,
Watapinga lakini hawatashinda. Ukisema asema Bwana sasa na maandiko, unaongea kweli.
you're speaking truth. If you use the Scripture and in your heart and in your mind, you want to use it in a deceptive way to give glory to yourself,
Ukitaka kutumia maandiko eti kwa njia ya udanganyifu ukajiletea mwenyewe utukufu,
the wrath of God is upon you.
hasira ya Mungu iko juu yako.
You become, instead of a prophet, you become a false prophet.
Badala ya nabii unakuwa nabii wa uongo.
Amen. After filthy lucre.
Amen. Unayefuatilia pesa,
Doing things contrary to the word of God.
kufanya mambo kinyume na neno la Mungu, ukiwa na ajenda za siri.
Having a hidden agenda. Paul said, at least I preach to others and myself be a castaway.
Paulo akasema asije akahubiria wengine na yeye mwenyewe akaja akatupwa nje.
At least I preach to others, Elder Simmons preach to others, and Because of hidden agendas to bring myself glory,
Kwa sababu yani kutokana na mimi Elder Sims, kutokana ni nisije nikahubiria wengine alafu mimi kwa sababu ya kutafuta eti utukufu wangu mwenyewe nikaja ishia kupotea,
I end up lost. I end up losing my salvation.
nikaishia kupoteza wokovu wangu,
I end up missing heaven.
nikaja nikakosa mbinguni,
Amen. Being disobedient, being a child of disobedience.
kuwa mwana wa kutokutii, wa uasi.
Praise God.
Amen.
So somebody say, I don't have nothing to prove. Yes, you do.
Mwingine anasema sina cha kuhakikisha chochote kile cha kujihakikisha kwa mtu. Yesu unacho, ndio unacho.
The Word of God said, prove all things.
Bwana Mungu amesema hakiki mambo yote.
Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Hakikisha Kristo alivyo ndani yako ili usije ukakataliwa.
A reprobate person don't care about God's word.
Mtu ambaye yani amekataliwa, muasi,
They do what they want to do. They have their own their opinionated.
ana mambo yake tu, ana akili zake, wa maamuzi yake, anataka tu ugomvi muda wote.
They always want to fight. They always are right.
Yeye muda wote yuko sahihi,
They could care less about God.
hajali kuhusu Mungu kabisa.
It's a spirit of Antichrist.
Ni roho ya mpinga Kristo.
But you say, I don't have it. You have plenty to prove.
Una mengi sana ya kuhakikisha.
That ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Uhakikishe ni nini mapenzi ya Mungu yanayokubalika.
Hallelujah.
Haleluya.
The Word of God say, if you have a willing mind.
Neno la Mungu linasema ukiwa na akili iliyo tayari.
You say, well, where is that at? Google it.
Hebu tafuta hiyo iko wapi.
I can give you scripture. I'm going to give you scripture to prove what I'm saying is right.
Nitakupa maandiko kuhakikisha kwamba hiyo ni sawa.
But I shouldn't have to stand here and preach from Genesis to Revelation for you to get an understanding.
Lakini sio kwamba uelewe, ni uhubiri kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana ili uelewe.
And then at the same time, the same person will say, well, why is this and why is that when I went from Genesis to Revelation? Why? Because they didn't listen from the beginning.
Kwa sababu huyo mtu ameamua tu hataki kusikiliza toka mwanzo, bado atakuwa na maswali. Kwa nini hiki? Kwa nini kile?
You witness to people and they're not receptive to what you're saying because they already have in their mind they don't believe.
Unakuta unashuhudia watu lakini wanaendelea tu kukupiga kwa sababu walishaamua hawataki kuamini.
They already have in their mind concerning you and Christianity and Jesus
Wameshafanya maamuzi yao kuhusiana na Ukristo na kuhusu Bwana Yesu,
as to whether they want to receive it or not.
kama wanataka kupokea au hapana.
Well, you did your part.
Wewe umeshafanya sehemu yako.
And you may even have prayed for their salvation.
Unaweza pia hata ukaombea kwa ajili ya wokovu wao.
But guess what? Where that person won't listen or receive the word of God,
Wewe, lakini yule mtu akikataa kupokea neno la Mungu,
there's somebody out there that wants to be saved.
kuna mtu anayetaka kuokolewa.
Somebody will receive it.
Kuna mtu atapokea.
You got to be like a doctor in an emergency room.
Inabidi uwe kama daktari kwenye chumba cha dharura, emergency room.
Amen. Whatever, hey, you see the sickness, diagnosis, prognosis,
Unaona ugonjwa ni huu, unatambua kwamba ni ugonjwa huu,
you give them the medicine, the word of God, and prayer,
unampa dawa, neno la Mungu na maombi, unamwambia endelea.
and you send them on their way. Amen.
Amen.
Take a dose of prayer.
Chukua maombi haya, dozi ya maombi,
Instead of taking that little blue pill in your pocket,
badala ya kidonge hicho kwenye mfuko wako hapo cha bluu, soma neno la Mungu.
read the word of God. Having a little talk with Jesus makes it right.
Ukiwa na mazungumzo na Bwana Yesu inafanya yote yanakuwa sawa.
For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Kwa maana wale walitiao jina la Mungu wataokolewa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Philippians 2:5, please.
Wafilipi 2:5 nitasoma katika jina la Bwana. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Amen.
Praise God. Philippians 4, verse 4 through verse 7. I would like you to read those, please. Philippians 4th chapter, verse 4 through verse 7.
4 all the way to 7. Wafilipi 4:4-7. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Here's some instruction that we can use the hallelujah to have our, to be aware to in our mind as Christians as to what we do when it comes to ministering the Word of God.
Haya ni maelekezo ambayo tunaweza tukayatumia wakati tunahudumu neno la Mungu. Tunatumia neno la Mungu.
Whether we're ministering, hallelujah, in the street,
Kama unashuhudia neno la Mungu mtaani au kanisani
or in the church, or to people,
kwa watu,
we also ministering before the Lord,
tunahudumu, yani tunashuhudia mbele za Bwana, tunahudumia mbele za Bwana.
laying before the Lord, things that we do as Christians, as saints.
Sisi kama Wakristo, kama watakatifu, unakuwa kifudifudi mbele za Bwana.
So this is some instruction that will help keep your mind.
Haya ndio maelekezo hapa tumepewa, yataweza kutunza fahamu zako, akili zako.
Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Rejoice, be happy, be glad.
Tunaambiwa furahini, kuwa na furaha.
Hallelujah. Philippians 4:5, hallelujah. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand.
Let me tell them in Swahili, Swahili is different.
Mm-hmm.
Kwa Kiingereza inatumia neno hiyo, upole wenu, ametumia neno kiasi. Kiasi chenu kijulikane na watu wote.
Amen. It's, you know, we can make our requests known unto God, but at the same time, it's things that you may desire.
Mstari wa 5. Tunaweza, kwa mfano, kuna vitu unaweza ukawa unavihitaji.
Somebody might need a loan for a home or a car or whatever and so forth.
Mtu anataka labda mkopo wa nyumba au gari au chochote kile.
And even when the children of Israel were leaving Exodus of Pharaoh and they were leaving Egypt, they were, God instructed they will buy from the Egyptians on things that they need.
Hata wana wa Israel walikuwa wanaondoka kwa Farao, walikuwa wanatoka Egypt. Bwana aliwaelekeza wachukue kutoka kwa Wamisri vitu watakavyovihitaji,
And the Egyptians gave unto their bosom.
na Wamisri waliwapa vile vitu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
And I believe they acquired a blessing from the Lord in their giving.
Naamini wale waliotoa walibarikiwa na Bwana kwa kutoa kwao.
Praise the Lord. That's what I perceive what moderation is.
Yeye ndo anavyoelewa moderation.
Amen. The Lord is at hand. It says, be careful for nothing, but in everything by prayer
Sijisumbue kwa lolote bali katika kila neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
and supplication with thanksgiving. Let your requests be known, made known unto God. Amen.
Haja zenu zijulikane na zijulikane na Mungu.
Amen.
Amen.
Like I said, having a little talk with Jesus makes it right.
Kuzungumza na Yesu inafanya yote yanakuwa sawa.
Amen. And you staying in tune with God.
Amen. Unakaa yani katika njia moja na Mungu.
Prayer is communication with God.
Maombi ni mawasiliano na Mungu.
The Lord said men should always pray and not faint.
Bwana amesema wanadamu inabidi waombe muda wote na wasichoke.
Not sometime, but always.
Sio baadhi ya muda bali wakati wote.
If a situation may arise,
Kama ikitokea tatizo fulani, jambo fulani, uelewi, huna jibu,
it may be some confusion, you may not have an answer for it. The best thing you say, can we pray?
kitu cha muhimu cha kufanya ni kusema ninaweza kuomba.
If you're in the midst of strangers or somebody that you met,
Ukiwa katikati ya watu wafahamu au ndio mtu umekutana naye,
somebody that you, the Lord, the Holy Ghost have, or the Holy Spirit have drawn you to that person to witness to.
Roho Mtakatifu amekuongoza kwa mtu huyo kumshuhudia,
You don't want to leave that person without prayer.
hutaki kumwacha huyo mtu bila kumwombea, omba naye.
It's strangers
Yaani kuna watu wasiojulikana, sio wafahamu.
that will open up to you their most personal things that are going on in their life.
Yaani tumekutana na kwamba mtu ambaye hakujui kabisa anajifungua moyo wake na mambo yake binafsi ya ndani kabisa.
Don't be surprised of it.
Usishangae ikikukuta hiyo ukianza kushuhudia Kristo.
It's the anointing that makes a difference in our lives.
Ni upako wa Yesu ndio unaleta tofauti katika maisha yetu.
Somebody should be able to look at you and say, he's a Christian.
Mtu anapaswa kuangalie na kusema huyu ni Mkristo, huyu mama ni Mkristo, huyu dada ni Mkristo.
She's a Christian. They should see the anointing.
Wanapaswa waone upako wa Bwana Yesu juu yako.
They should see the Spirit of God in you.
Wanapaswa waone Roho wa Kristo wa Mungu ndani yako.
They don't see you. They should be able to see Jesus.
Wakikuangalia wasikuone wewe, wamuone Yesu.
When you open your mouth, they should hear Jesus.
Ukifungua kinywa chako wasikie neno Yesu.
Hallelujah. That's what happens when your mind is girded.
Ndipo kinachotokea ambapo fahamu zako zilikuwa zimefungwa vizuri.
Amen. That's what happens when you gird up the loins of your mind.
Ndicho kinachotokea ukifunga nia ya ufahamu zako,
Hallelujah. Being sober and having hope in God.
ukiwa na tumaini katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And so with prayer and supplication and giving thanks, all, making your request, Lord, help me.
Bwana nisaidie.
Lord, have mercy on me.
Bwana ni rehemu.
Lord, you said you will give me the desires of my heart.
Bwana ulisema utanipa haja za moyo wangu.
Lord, I have this I need.
Bwana nahitaji hiki, nahitaji na hiki.
This I need. My son and my daughter need to be saved.
Binti yangu, kijana wangu anahitaji kuokolewa.
My son is on drugs. Lord, help him, Jesus.
Kijana wangu yuko kwenye madawa ya kulevya.
Have mercy on him, God.
Mrehemu Bwana Yesu.
Deal with his heart, Jesus.
Shughulika na moyo wake Yesu.
Make your request known unto God
Weka haja zako zijulikane na Bwana kuhusu katika maombi
through prayer. Amen. Through supplication and giving thanks. Lord, I just want to thank you.
na kumshukuru Bwana na kushukuru.
You woke me up this morning.
Umeniamsha asubuhi ya leo,
I have the activities of my limbs.
ninatumia viungo vyangu.
Somebody didn't get up this morning.
Kuna mtu hakuamka siku ya leo.
Somebody's in the morgue, but you opened my eyes.
Leo kuna mtu yuko mochwari, lakini leo umefungua macho yangu na kubariki kwa siku ya leo.
Lord, I bless you for this day. I thank you again, God.
Asante Bwana.
Amen. And the word of God said, in all things give thanks.
Amen. Tumeambiwa neno la Mungu, katika yote tumshukuru Bwana.
For it's the will of God concerning us all.
Ni mapenzi ya Mungu katika sisi kwa ajili yetu.
Amen. Amen. God just want to thank you.
Amen. Mungu anahitaji tu shukurani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Philippians 7, the seventh verse, it says 4 and 7. And the peace of God, which passes all understanding, will keep your heart and mind through Jesus Christ. Amen. The peace of God will keep your heart.
Amani ya Bwana itahifadhi moyo wako.
The peace of God will keep your mind.
Amani ya Mungu itahifadhi fahamu zako.
Amen. The Lord say, through who?
Amen.
Through Jesus Christ.
Kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo.
And he's the Prince of Peace.
Yeye ndiyo mfalme wa amani.
Jesus said, my peace I give to you.
Yesu alisema, amani yangu nakupatieni, amani yangu nawaachieni.
My peace I leave with you. He's blessed us with a measure of peace.
Ametubarikia na kiasi fulani cha amani.
He's blessed us with a measure of faith.
Ametubarikia na kiasi fulani cha imani.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Gird up your mind.
Tuweke thabiti nira ya fahamu zetu.
Let's go to 1 Corinthians, the second chapter.
Twende Wakorintho wa kwanza sura ya pili,
We're going to read from verse 12 to 16. I want you to read, let's go one at a time.
twende mmoja mmoja.
Read 12, please.
Mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Hallelujah. 1 Corinthians, second chapter, verse 12. Now we, having received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God. We didn't receive the Holy Ghost of the world. The Spirit of God of the world. The world didn't give it to us. God gave it to us.
Hatukupewa huyu Roho Mtakatifu na ulimwengu huu. Mungu ndiye ametupatia.
Amen.
Amen.
That we might know the things that are freely given to us of God. Amen.
Amen.
Read 13, please.
13. Nayo twayanena si kwa maneno tunayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali tunayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Amen. I want to touch on 12 again. It said well, that we may know the things that are freely given to us of God. God wants us to know the mysteries of the kingdom
Mungu anataka tufahamu siri za mbinguni za ufalme
that we were freely given to us of God.
ambayo tumepewa bure kabisa na Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you. God wants us to know the deep mysteries of the kingdom,
Mungu anataka tufahamu siri za ndani za ufalme, yaani ufunuo wa neno lake.
the revelation of his word. 1 Corinthians 2 and 13, which things also we speak, not the words which man's wisdom teach, but which the Holy Ghost teach, comparing spiritual things with spiritual.
Yes.
Amen.
Amen.
Man, what we speak is not of the world.
Tunachozungumzia sio cha dunia hii.
What we speak is not man's wisdom.
Tunachozungumzia sio hekima za wanadamu,
But we are taught of the Holy Ghost.
bali tunafundishwa na Roho Mtakatifu.
We are taught from the Spirit of God,
Tunafundishwa kupitia Roho wa Mungu,
comparing spiritual things with that which is spiritual.
tukilinganisha mambo ya kiroho na mambo ya kiroho.
If someone Hallelujah, with your conscience, with your mind, they come to you
Mtu akija kwa ufahamu wako, anakuja kwako, anaongea upuuzi au anaongea uongo au anaongea kufuru tu,
and they're speaking foolishness, or they're speaking lies, or they're speaking heresy, especially concerning the gospel of Jesus Christ.
hasa kuhusiana na Injili ya Yesu Kristo.
You try the Spirit by the Spirit
Jaribu roho kwa kutumia roho
and see if it be of God.
na kuona kama wako kweli wa Mungu,
And you'll know whether it be of God.
na utajua kama kweli wako kwa Mungu.
Because you can't say, the Word of God says that you can't say that you are a child of God and speak against God.
Wanasema leo Bwana amesema huwezi kuwa mtoto wa Mungu na unasema kinyume dhidi ya Mungu, unampinga Kristo.
They that profess to be spiritual is not, and I'm going to find that scripture, but it's there where it says that if that person, if they profess to be a child of God,
Nitapata andiko hilo, inasema mahali, yani huyo mtu wakikiri kwamba ni watoto wa Mungu,
if they profess to be an oracle of God, let them say amen, amen, in agreement that the word is true.
kama huyo anasema ameitwa na Mungu, basi aseme amina, akikubaliana kwamba neno la Mungu hili ni kweli.
Amen. And that nobody having the Spirit of God is to call God a curse.
Hakuna mtu mwenye roho wa Kristo anaweza kulaani Kristo.
You got somebody to have a collar,
Kuna mwingine amevaa kola kama mchungaji,
crosses around, crosses hanging from their neck.
misalaba inaning'inia shingoni mwake,
They could be dressed like angels,
anaweza kama amevaa kama malaika,
smell like beautiful flowers.
ananuka nukia kama maua.
If they speak out of their mouth things that come against the word of God,
Wakizungumza neno kinachokuja kinyume na neno la Mungu, kinyume na neno la Mungu,
that's contrary of the word of God, the Holy Ghost, the Spirit of God, should tell you that's of the devil.
Roho wa Mungu inapaswa kuonye kwamba huyo ni shetani.
The Spirit of God will give you a word to, hallelujah, to counteract, to speak against that, rebuke that spirit.
Roho wa Mungu atakupa neno kupingana na ile roho,
That a word of truth
kwamba atakupa neno la kweli,
that will make them stick out like a sore thumb with their lies.
itafanya wao yani waonekane ni tofauti kabisa, kinyume na uongo wao.
Amen.
Amen.
Proving that which is good and acceptable and perfect will of God.
Kuhakikisha kwamba ni mapenzi ya Mungu ni yepi.
Amen. Comparing spiritual things with spiritual.
Tumeambiwa tulinganishe, tufasiri mambo ya kiroho kulingana na rohoni.
Read verse 14, please.
14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambuliwa kwa jinsi ya rohoni.
Amen. With your sober mind and your clean mind, hallelujah, hallelujah, you've girded up your mind to follow Christ. And it talk about the natural man here. It said the natural man received not the things of the Spirit of God.
Tunaambiwa mtu wa asili, huyu mtu wa kimwili hawezi kupokea mambo ya rohoni, mambo ya Mungu.
Amen. Somebody that don't have the Spirit of God is none of his.
Mtu asiye na roho wa Kristo sio wake. Neno la Mungu linasema.
And somebody that's natural, they think about politics, they think about science, they think what you think is just foolishness.
Yaani mtu wa kimwili anawaza mambo ya siasa, mambo ya sayansi, unachoongea anaona ni upuuzi.
For they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are not spiritually discerned. They don't have the Spirit of God.
Yaani hawana roho wa Mungu, kwa hiyo hawawezi kuyatambua
Not being spiritually discerned.
kwa sababu hayatambuliki kwa kiroho, yanatambulika kiroho.
Read 15, please.
15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
But he that is spiritual judge all things, yet himself judge no man. Amen. The word of God, where it said, he that is spiritual judge all things, but no man.
Amen.
We don't judge any man, but the word of God and the Lord let us know to judge righteous judgment.
Bwana anasema tu hukumu, hukumu ya haki
Righteous judgment. Where does righteous judgment come in? Where you make correction and say, thus says the Lord.
inatoka wapi? Unapomsahihisha unamwambia Bwana asema hivi, kutokana na neno la Mungu hii ni sahihi, sio sahihi.
According to the Lord, this is right. According to the Lord, this is wrong.
Kutokana na neno la Mungu hii sio sahihi.
According to the Lord, this is righteousness.
Kutokana na neno la Mungu hii ni haki.
According to the Lord, this is unrighteousness, sin.
Kutokana na neno la Mungu hii sio haki, ni dhambi.
Amen.
Amen.
With a sober mind.
Na akili iliyo thabiti, iliyofahamu.
Praise God.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
16, please.
16. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi Tunayo nia ya Kristo.
Amen. It says, for who have known the mind of the Lord, that he might instruct him?
Amen.
Who know the mind of that I may tell God what to do?
Yaani nani anaweza kumwambia Mungu nini cha kufanya? Yaani atamwelekeza Mungu.
God's wisdom, when it comes down to God's wisdom, as far as it is to the heavens, to the earth,
Ikija kwa hekima za Mungu, jinsi ambavyo mbingu iko mbali na dunia hii,
God's wisdom is unlimited.
hekima za Mungu haina mipaka, hakuna, haipimiki.
There's no limit to God's wisdom. Who am I to instruct God?
Mimi ni nani eti nianze kumwelewesha Mungu?
But it's a time that in the Bible that God will listen to his servants and may even receive a word from his servant.
Kuna wakati mtumishi wa Mungu anaweza kapokea neno kutoka kwa Bwana.
Joshua, when he was in battle, the sun was going down. He said, Lord, if you just hold back the sun, I can win this battle.
Unaona, Joshua aliomba kwamba ili ashinde ile vita, akaomba jua lisimame.
God hearkened unto him and held back the sun.
Mungu alimsikiliza na akazuia lile jua.
And the man of God said, Lord, concerning Sodom and Gomorrah.
Mtumishi wa Mungu alisema kuhusiana na Sodoma na Gomora.
And he started with a number of 50. If it be 50 righteous, Lord, would you save the city? The Lord said, I will save the city.
Alianza na 50, akasema, je, wakiwepo 50 wenye haki wasio na dhambi, utaachia hii, utaokoa huu mji? Akasema nitauokoa.
He continued to plead for the people of the city of Sodom and Gomorrah.
Aliendelea kumsihi Bwana kwa ajili ya watu wa ile Sodoma na Gomora.
And plead to the Lord and got down to the number 10. Lord, if it just be 10 righteous in the city, would you spare the city?
Ikafika mpaka watu 10, akauliza hivyo, je, wanaweza kuokoa?
And the Lord said, if it be 10 righteous, I'll spare the city.
Akasema hata wakiwepo 10 wenye haki.
Well, we know there wasn't 10 righteous in Sodom, the cities of Sodom and Gomorrah, because they burnt down with fire and brimstone from heaven.
Tunajua hakuwepo 10. Tunajua ule mji uliunguliwa, uliunguzwa kwa moto wa kiberiti kutoka mbinguni.
My point is that God, who am I to instruct God? But if God will listen to you
Pointi yangu ni kwamba sisi ni nani wanadamu? Mimi ni nani nimwelekeze Mungu cha kufanya?
if you speak a word of wisdom.
Ukizungumzia neno la hekima.
And one more example, where the people in the wilderness, hallelujah, had sinned against God.
Mfano mmoja mwingine, watu katika nyikani kule walitenda dhambi dhidi ya Bwana.
And God sought to destroy them and start over with Moses.
Bwana akaamua kuwasafishe wote, waue wote, aanze upya na Musa.
And Moses spoke a word of wisdom.
Musa akaongea neno la hekima.
First of all, Moses said, Lord, have mercy on the people. Take my name out of the Lamb Book of Life, but have mercy on the people.
Akaomba toba kwa niaba ya wale watu.
Oh, hallelujah.
Akasema, hebu nifute jina langu kwenye kitabu cha uzima, ila wasamehe watu hao.
He said, Lord, what would the world think of your great name?
Akauliza Bwana, watu watasemaje kuhusu jina lako,
That you brought your people out here to the wilderness to kill them.
kwamba umewaleta watu huku nyikani kuwaua wote?
He reasoned with the Lord and not wiping out their people because of sin.
Alijadiliana na Mungu wakati ule kwamba asiwafute wale watu, asiwapotelezee wote kwa sababu ya dhambi.
His people being rebellious and stiff-necked towards him.
Vile walivyokuwa roho zao ni ngumu kabisa.
God, hallelujah, he said he reversed his situation, his decision based on what Moses had said.
Bwana akabadilisha uamuzi wake kulinganisha na Musa alichosema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Let this conclude part 2 of our lesson.
Hapa tunaishia upande sehemu ya pili ya somo letu.
Gird up your mind.
Funga akili zako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Thank you, Master.
Haleluya.
Thank you, Jesus.